Tuna
Okay, asante sana kwa kuendelea kufuatilia. Kama umeangalia video ya kwanza hii, tunamalizia mixing na kufanya mastering ya pili, ya mastering ya kwanza sorry, alafu tunaenda kufanya mastering ya pili kwenye video ya tatu. Okay, nilisema baada ya kuweka vitu vile plugins zile chache, nikaweka na hii compressor. Kwa hiyo uliona jinsi inavyo sound.
Nantishe tunataka kwenda, akuku mentega kwa tenga. Nantishe
Alafu usicompress sana, unajua utaharibu. Kwa mfano hapa naweka, nikaweka labda, nikaweka compress sana, nikaweka hapa usikie
tunataka kwenda,
vocals zinaharibika. Kwa hiyo ninachofanya compress sana, naweka labda hapo yeah.
Nantishe tunataka kwenda, akuku
Okay, yeah, baada ya hapo nisipoteze muda sasa, nikafanya kitu kingine, nikaweka hii de-esser, hii de-esser nikaitumia tu, nikaweka kawaida. Baadaye nikaweka mono delay. Hapo kwenye mono delay ndo nataka nielekeze. Mono delay ina sound hivi ukisikia,
Nantishe tunataka kwenda, akuku nantishe tunataka kwenda, akuku nantishe tunataka kwenda, akuku mentega kwa tenga. Sawa tunaweza kwenda.
sijui kama unazisikia hizo sauti ambazo zinakuwa kama zinajirudia kwa pembeni. Hiyo ndo maana halisi ya delay. Nikisema delay maana yake kama ni nahisi ni mwangwi ya. Kwa hiyo delay nilikuja nikachukua kwenye setup, nikachukua sweet delay, sweet vocal delay. Okay, ya niliweka kwenye mixing nikaweka 0.5 hapa, nikaweka hiyo, nikaweka kwenye delay, nikaweka pia hiyo hapo feedback, nikaweka hiyo hapo ambapo ni 1.9, alafu na low nikaweka hii nahisi sikuigusa sana, kwa hiyo ikawa ina sound
Tishe tunataka kwenda, akuku
na t-shirt tunataka kuna zile sauti zinajirudia kule pembeni kwenda ya, nahisi ndio kitu kama hicho, ikawa fresh. Okay, kingine nilichoweka ni hiki hapa. Hii kazi yake bwana ni kuzuia uchafu, noise. Yani noise, nikisema noise ni zile kelele unasikia labda sasa kama ziko nyingi sana, hii ndio inafanya kazi ya kuzicut. Kwa hiyo hii niliziweka, niliweka kidogo, maana mic niliyotumia ilikuwa nzuri, kwa hiyo nikaweka tu kidogo, sikuweka sana. Kwa hiyo ikaonekana.
Tishe tunataka kwenda, akuku mentega kwa tenga. Sawa tunaweza kwenda. Oh, oh.
Okay, kitu kingine ambacho nilimalizia ambacho ni simple, ilo kikitumia vibaya unaharibu mix nzima. Reverb, yani reverb ule unakuwa kama unasikika kama uko kwenye hall fulani. Kwa hiyo nilitumia reverb ya kawaida sana ambayo nilitumia kwenye Cubase, inaitwa reverb A. Okay, kabla kuwa na reverb ilikuwa
Nantishe tunataka kwenda, akuku mentega kwa tenga. Sawa tuna
naona unaona. Kwa hii reverb nilichofanya nilikuja sehemu hii hapa nika add effect channel, nikaja kwenye reverb, nikaja kwenye reverb A, nika click OK. Kwa hiyo nikapata kitu kama hiki hapa, hii reverb. Baada ya hapo nikaja kwenye group langu la verse, nikaja hapa nika apply, nikaja nika apply kwamba iwe reverb A, sawa, mbondo hii hapa nili apply. Ratio yake nikapenda nishushe tu iwe kidogo ya, kwa hiyo ikawa ina sound hivi, nikaanza kucheza nayo.
Nantishe tunataka kwenda, akuku mentega kwa tenga. Sawa tu.
Kwenye Bongo Flava mimi naona reverb yani ndo mixing, yani naona ukiwa na yani vocal yako ukiwa na reverb ina sound poa. Kwa hiyo unaona baada ya kuweka inakuwa
Nantishe tunataka kwenda, akuku mentega kwa tenga.
natoa usikie, natoa nazima yani.
Nantishe tunataka kwenda, akuku.
Nantishe tunataka kwenda, akuku mentega kwa tenga.
Yeah, nadhani unaona mabadiliko sawa. Ukizidisha tu inaharibika. Hebu sikia hapo.
Nantishe tunataka kwenda, akuku mentega kwa tenga.
Umeona inakuwa inaharibika. Kwa hiyo unakuwa unaiweka tu amount ambayo inakuwa ni size.
Nantishe tunataka kwenda, akuku mentega.
Yeah. Kwa hiyo tuone matokeo ya mixing yetu tulio mix kuanzia kwenye video ya kwanza.
Nantishe tunataka kwenda, akuku mentega kwa tenga. Sawa tunaweza kwenda.
Yeah, ndio hivyo tumemix, ila biti liko juu, usikii kinachoimbwa. Nini unachotakiwa kufanya ni kitu simple. Unakuja kwenye ile ya biti, unapunguza sauti, yani sauti ilikuwa juu, kwa hiyo nitazibalance, taweka hapa hapo nisikie.
Tishe tunataka kwenda, akuku mentega kwa tenga.
Bado nitaishusha,
Nantishe tunataka kwenda, akuku mentega.
yani zinatakiwa zisizidiane, vocals ziwe 50, beat iliyo 50. Kwa hiyo naweka hapo tuone.
Tishe tunataka kwenda, akuku mentega. Nantishe tunataka kwenda, akuku mentega kwa tenga. Sawa tu.
Yeah, hapo fresh, hapo ni fresh, hapo ni fresh. Baada ya kufanya kitu kama hicho hapo, unaweza ukaona kwa hiyo na kwenye verse
Nimechoka visa vyako, kwani we ni nani?
unakuwa tu una redirect kwenye group kwamba ili bwana nataka iende kwenye group la verse, kwenye group kama ni back vocal, kama ni verse unaweka kwenye verse. Baada ya hapo ya kumaliza mixing hiyo unaosikia
Oh baby, kukuliza tu Yunani akejeli, sikufunzwa kupigana ndo maana
ni simple, bonyeza F3 ambao ni F3, yeah, so F3 yana jamani, F3 yani kwenye keyboard. Yeah, hii ndo group lako zote verse zimekuja hapa. Kwa ninachofanya, nafanya mastering ya kwanza, nitabonyeza hapa. Yeah, hizi nilikuwa nimeziwasha, sorry. Kwa hiyo nazizima, afu sikie muziki wangu kabla ya kufanya mastering ilikuwa ina sound.
ndo maana penzi langu kwenye jazi linazama.
Yani muziki una sound mdogo, hauna hata ladha. Kwa hiyo nitawasha moja moja. Mastering ya kwanza sitaki kuweka vitu vingi, naweka vitu vidogo. Kaweka hii maximizer ambayo inapatikana kwenye Cubase.
Kupigana ndo maana oh baby,
Lazima usikie,
kukuliza
unaona muziki unakuwa hauna. Kwa hiyo nikaongeza output kidogo ya.
tu Yunani akejeli,
Baada ya hapo nikaweka kitu kingine, nikaweka hiki kitu hapa ya image stereo. Baada ya kuweka hapo
kukuliza tu
hapa hivyo, ni kama unataka kutanua muziki wako na iwashe usikie.
Yunani
Ukiweka juu zaidi inakuwa ina sound hivi,
akejeli, sikufunzwa kupigana
ila mi na ukiweka chini kabisa inakuwa na sound.
ndo maana
Kwa hiyo mimi nilipenda tu kuiweka kwangu ikae size kaka labda hapa ambao ni 1.80 labda.
kukuliza tu Yunani akejeli, sikufunzwa kupigana ndo maana.
Sawa, okay, hiyo mastering ya kwanza haina shida sana. Okay, baadaye nikaja kuweka hiki kitu hapa ambao ni wewe tu unaweza kukiweka. Okay. Ni EQ sema. Okay, naona kama haina maana sana, naona kama inazingua, sema sio mbaya. Okay, Kwa.